SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Alayhi wasallam, Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, alladhi kana yad'u Allah azza wa jalla qailan Allahumma inni as'aluka ilman nafiyan wa qalban khashiyan. Wa kana yasta'idhu billahi azza wa jalla qailan wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, vipenzi vya Allah na mtume wake Muhammadin, leo nadhani itakuwa siku yetu ya mwisho katika kuhudhuria muhadhara kwenye viwanja hivi, lakini kabla sijaondoka katika viwanja hivi kwa maana ya muhadhara, inabidi nibakishe kitu muhimu katika masikio yenu, na kitu hichi mnakijua sana na mnakielewa sana, na huwa mimi nikishindwa kuzungumza kitu hichi katika hadhara yoyote ile, nahisi bado sikukamilisha malengo yangu ya kuhutubu katika viwanja hivi au katika viwanja vyovyote vile. Ni kitu gani hicho? Kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika siku nzima nikishindwa kumzungumza Mtume, lazima nitajihisi uchovu au nitakuwa yani kuna kitu kikubwa sana nitakuwa sijakifanya katika siku ile. Nimeomba niwajuze jambo hili ili nyote mpate kufahamu, kwa sababu ni muhimu kwa kila mwanadamu wa Kiislamu kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni muhimu kwa kila mtoto wa Kiislamu anapozaliwa na akaanza kuzungumza, kabla hata hajabaleghe, muelekeze katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unajua kwa nini? Kwa sababu hamna kiumbe yeyote yule ambaye unaweza ukaiga maisha yake na ukawa salama isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye kiumbe ambaye ukiiga tabia zake, ukaiga mwenendo wake, ukaiga kila alichokiacha katika dunia hii, bila ya shaka utaishi maisha ya saada fi dunya wa fil akhirah. Allah anasemaje katika Qur'ani? Allah anasema an-nabiyyu aula bilmu'minina wa azwajuhu ummahatuhum. Al-aya hii ni sehemu ya mwanzo katika aya hii. Allah anasema an-nabiyyu, hapa katika aya hii anakusudiwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aula bilmu'minin, an-nabiyyu aula bilmu'minin. Aula inaweza kuwa wa mwanzo, aula inaweza kuwa bora, lakini katika tafsiri rahisi sana ya aya hii, an-nabiyyu aula bilmu'minin, maana yake nabii ni bora kuliko waumini wote. Sallu ala nabi. Aya hii haijaishia hapa, inawanasibisha wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam ikisema kuwa wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze Mtume ni mama wa Waislamu. Hivyo sisi tunaishi katika dunia hii tukiwa katika Uislamu, tunao wazazi ambao wametuzaa, mama zetu wametuweka matumboni mwao miezi 9 na zaidi au chini ya hapo kwa makadirio ya Allah. Pamoja na yote hayo, mama wetu sisi, mama zetu sisi katika imani ni wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ni jukumu letu sisi kuwaheshimu wakeze Mtume, kuwatii wakeze Mtume, kuwapenda wakeze Mtume, na usizungumze jambo lolote baya kuhusiana na wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam kama wanavyofanya Mashia au Marafidha katika kuwatuhumu wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo machafu ambayo Mwenyezi Mungu amewatakasa wakeze Nabii na kuwakabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawe wanamhudumia katika kila jambo atakalolitaka Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ni jukumu lako kuwaheshimu, kuwatii, kuwasikiliza na kufuata yale mafundisho ambayo wanayatoa katika Uislamu walioyapokea kutoka kwa mume wao kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunaposema nabii ni bora kwa waumini, hatuishii katika aya moja hii tu, la, bali zipo akwali nyingi sana kutoka katika vinywa vya malaika, kutoka katika vinywa vya viumbe, kutoka, yani namaanisha wanadamu. Ziko akwali nyingi zinazothibitisha kwamba Nabii sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko waumini wote wa mwanzo na wa mwisho. Yani kuanzia Nabii Adamu alayhi salam, alipokuwa yeye Adam mpaka kufikia hapa niliposimama hadi mwisho wa dunia, yani siku ambapo Mwenyezi Mungu ataondoa viumbe vyote katika ardhi, hayuko, hatotokea kiumbe bora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema kila nabii, kila mtume ana mawaziri wake wawili, mawaziri wawili katika mbingu na mawaziri wawili katika ardhi. Nabii anasema waziraya fi samai, mawaziri wangu mimi mtume katika mbingu ya Allah, Jibrilu wa Mikail. Mimi nabii nikienda mbinguni, mawaziri wangu, yani wasaidizi wangu, washauri wangu, wanaonishauri mambo ya kiimani, wasaidizi wangu ni Mikail na Jibril. Wa waziraya fil ardhi, na mawaziri wangu katika ardhi ni Abubakar na Umar. Nikiwa duniani nashauriana na Abubakar na Umar, hawa ndiyo mawaziri wangu mimi wa duniani. Tuangalie moja katika mawaziri wa nabii uko mbinguni ambaye ni Jibril, anatuambia nini kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jibril anasema kallamtu dunya sharqaha wa gharbaha lam tara qat afdal min Muhammadin, kwamba mimi nimezunguka dunia magharibi yake na mashariki yake. Mimi Jibril nimeizunguka dunia, lakini sijapata kuona kiumbe bora zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi. Sauti zenu ziko chini. Sallu ala nabi, bado sana. Sallu ala nabi, bado sana. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye Uwais al-Qarni al-Yamani, Uwais al-Qarni mtu wa Yamani, anamzungumza Nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema hivi: ma raa ashabu nabii minan nabii illa dhillahu, kwamba masahaba wote wa mtume hawakumuona mtume, hawakumfahamu mtume, hawakuiona hakika ya mtume, isipokuwa waliona uvuli wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alipozungumza habari hizi wakamuuliza, ya Uwais al-Qarni wala ibn Abi Quhafa, ebu Uwais, unasema kwamba maswahaba wote hawakumuona mtume, kwa maana hawakumfahamu hakika yake. Unasema hawakufahamu hakika yake isipokuwa waliona uvuli wake. Hivi kweli hata Saidina Abubakar Siddiq naye pia hakumuona mtume? Akasema wala ibn Abi Quhafa, wala Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu naye pia hakumuona mtume. Maneno haya yana nguvu kiasi gani? Tutaitafuta hadithi ambayo inakuja kuthibitisha kauli hii, hadithi ambayo imezungumzwa na nabii mwenyewe, hadithi ambayo ni sahihi sana, inayopatikana katika kitabu Hujjatullah ala alalamin. Nabii anasema, ya Aba Bakar walladhi nafsu Muhammadu biyadihi ma yaarifuni haqiqatu ghayru rabbi, kwamba ewe Abubakari, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake Allah, hayuko yeyote anayefahamu hakika yangu, anayenifahamu hakika yangu isipokuwa Allah peke yake. Yani hata wazazi wake mtume, mama yake, babu yake, ami zake hawakufahamu hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama mnavyojua kanuni iliyopo katika maisha yetu wanadamu, unapomzaa mtoto wako wa kiume akifika katika umri fulani kama miezi kadhaa ima mwaka, lazima ukamtahiri, si ndio? Lazima ukamtahiri. Atakuja daktari atamtahiri yule mtoto ili awe sawa. Lakini Nabii sallallahu alayhi wasallam hayuko kiumbe yeyote aliyemtahiri yeye nabii, kwa sababu alipozaliwa alizaliwa tayari kisha tahiriwa. Sallu ala nabii. Alikuwa nabii akitembea akikanyaga jiwe. Nabii katika baadhi ya sira na sifa zake, nabii alikuwa akikanyaga jiwe anabakisha alama ya mguu wake, akikanyaga mchanga alama ya mguu wake haibaki. Sallu ala nabii. Alikuwa akinukia nabii sallallahu alaihi wasallam kiasi ambacho jasho lake nabii lilikuwa likinukia kama perfume. Jasho sio kama jasho letu sisi. Yaani mtu akitokewa na jasho hapa akiweka mkono hivi tu yalla. Lakini nabii sallallahu alaihi wasallam jasho lake lilikuwa likinukia vizuri, kwa sababu ni mbora katika viumbe vyote. Ni huyu nabii sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu kamfanya kuwa mwokozi wa walimwengu wote. Nabii sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio nabii wa walimwengu wote, tofauti na mitume wa kabla yake ambao wao kila nabii alikuwa akipewa tu yani taifa moja. Mfano Kenya, wewe ni nabii wa Kenya, utakaa hapa kuwaongoza wa Kenya kadha wa kadha wa kadha. Mfano kama Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa yeye alikuwa nabii kwa Waisraeli. Waisraeli ni taifa moja ambalo lilikuwa na makabila 12 kama alivyokuwa Nabii Musa alayhi salam. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah akasemaje? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe ila tumekuleta uwe rehma kwa viumbe. Hapa kuna vitu viwili ambavyo muhimu nataka mvifahamu. Kuna tofauti baina ya dunia na ulimwengu. Dunia ni kitu kingine na ulimwengu ni kitu kingine. Mfano kama wanavyosema Wafaransa kwamba il y a la différence entre le monde et l'humanité, kwamba kuna tofauti baina ya dunia na ulimwengu. Kwa nini? Kwamba dunia wanamaanisha l'humanité c'est l'ensemble de plusieurs mondes, kwamba dunia ni mkusanyiko, yani ulimwengu ni mkusanyiko wa dunia nyingi, ni mkusanyiko wa dunia nyingi, kwa sababu katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu tuna ardhi saba. Baada ya ardhi tunayo dunia ambayo ndo hii dunia. Ukienda juu kuna ulimwengu wa sayari ambazo sayari tisa. Katika zile sayari tisa, baada ya sayari tisa kuna mbingu, baada ya mbingu kuna mapazia na mapazia ambayo idadi yake mwenye kuyafahamu ni Allah. Baada ya mapazia na mapazia kuna vitu vingi sana ambavyo sisi hatuwezi tukavijua, ila Allah peke yake ndo anajua. Na kwa kuwa leo ni miongoni mwa tarehe zilizopo katika mwezi ambao Nabii sallallahu alaihi wasallam alipata nafasi ya kunyanyua mguu wake kusafiri kutoka Maka mpaka kufika Baitul Muqaddas. Kutoka hapo akaelekea Nabii sallallahu alaihi wasallam katika mbingu ya kwanza hadi kufika sehemu alikofika, ambapo ni sehemu ambayo kama wewe huna imani ya kumwamini Allah, lazima utakuwa na wasiwasi, lazima utakuwa na mashaka. Lakini kama ni muumini wa kweli, kipenzi cha Allah, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisikiliza tu kisa hichi moja kwa moja unatakiwa ufahamu kwamba Allah ni muweza na hayuko mfano wake. Safari ambayo ina miujiza mingi sana, lakini katika ubora na utukufu wake Nabii sallallahu alaihi wasallam, tukitazama kiasi Qur'ani inavyomuelezea Nabii sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyojua kwamba Qur'ani ni kitabu alichopewa Nabii. Kitabu hicho ni muhimu kwa kila kiumbe katika binadamu wa umma huu, akihifadhi kichwani mwake. Qur'ani ni muhimu, ni lazima, kubali ukatae. Kwa kuona umuhimu wa Qur'ani, umuhimu wa Qur'ani. Nyinyi kina mama ni wazazi, huwa inatokea hatua unazaa mtoto anakufa moja kwa moja. Sasa wale watoto ambao wanaokufa wachanga wadogo sana, huwa wanakwenda wapi? Ili uone umuhimu wa Qur'ani, ulazima wa Qur'ani, watoto wenu wadogo wote wanaokufa wale wote, katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watoto wadogo wote wanakusanywa, wanapelekwa mbingu ya saba, wanasomeshwa Qur'ani na Nabii Ibrahim kabla kiyama hakijasimama. Kuna watoto wanakufa, mtoto miaka 2, miaka 5, mtoto anakufa mwaka mmoja, miezi, wote wale, yani mtoto akifa kabla hajabaleghe, kabla hajabaleghe. Na katika hukumu ya siku ya Kiyama kuna mashtaka manne yatamwendea Allah subhanahu wa ta'ala. Moja miongoni mwa yale mashtaka ni mtu mzee. Siku ya Kiyama atasimama, atasema, ya Rabbi, alipokuja nabii mimi nilikuwa mkongwe kiasi ambacho sikuweza kusimama kuswali wala kwenda msikitini, wala sikuweza kufuata yale maneno kayasikilize. Kwa hivyo nilikufa mimi katika kipindi hicho. Ni kwa nini niadhibiwe wakati mimi nilikufa hali ya kuwa Uislamu umekuja umenikuta mimi mkongwe? Mtu wa pili ni kipofu. Kipofu atakwenda kwa Allah, atakwenda kumshtakia Rabbi, iweje niadhibiwe mimi kwa sababu alipokuja mtume wako mimi nilikuwa kipofu, sikumuona, sikumtazama, maandishi ya Qur'ani sikuyaona, kwa nini niadhibiwe mimi? Watatu atasimama ni chizi. Unajua chizi eh?
Nyinyi mnawachezea machizi, mnawapiga mawe labda nini, na wenyewe ni viumbe wale, pamoja na kuwa wakishachizika tu kalamu zao zinasimama, lakini siku ya Kiyama watapeleka mashtaka yao. Ya Rabbi, alipokuja nabii, ulipokuja Uislamu, mimi nilikuwa chizi natupiwa mavi ya yani kinyesi cha ng'ombe na ngamia, nilikuwa sijielewi, sijui chochote, mimi nilikuwa najisi mbele ya watu, iweje niadhibiwe? Na wa mwisho ni kitoto kidogo kilichokufa kabla hakijabaleghe. Ya Rabbi, mimi nilikufa nikiwa mdogo, sijajua chochote, sijajua kupambanua kheri na baya, kwa nini niadhibiwe? Allah ataamrisha, yani wawepo watoto wa, unajua hata wale watoto wa Kristo wanaokufa wote wale wanakufa katika Uislamu. Yani Mkristo akimzaa mtoto leo, yule mtoto wake miaka miwili, miaka mitatu, mtoto wa kiume anabaleghe na miaka mingapi? Hamjui? 15 eh? Ewa. Mtoto wa kike miaka mingapi? 9 eh? Sasa mtoto wa Kikristo wa kike akifa kabla hajabaleghe, yule bado ni Muislamu. Tuelewane. Kwa sababu mtoto yeyote anayezaliwa katika dunia hii anazaliwa katika fitra. Mnajua fitra nini? Fitra, maumbile ya Kiislamu, ila tu baba zao na mama zao ndio wanawapeleka kula nguruwe, lakini wenyewe wanazaliwa katika Uislamu kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi hii inasema wote hawa wazee, vipofu, watoto wadogo, vichizi, vyote vile vitatupwa katika jahannam. Nabii anasema kama watatupwa jahannam, hiyo adhabu kwao itakuwa ni raha kwao, yani hawatochomeka na adhabu hiyo. Sasa huu ni umuhimu wa Qur'ani. Ukiangalia Qur'ani ilivyobeba sifa ya nabii na ikatujuza sisi tulokosa mwelekeo, nani tumfuate, nani tumwegemee katika tabia, nani atatuelekeza mwenendo wa maisha, nani atatufunza namna ya kutembea, kula, kufanya biashara. Nabii sallallahu alayhi wasallam akaletwa mbele yetu, ambapo kama wewe ni mfanyabiashara, ima umehajiriwa katika kazi za kufanya biashara, unatakiwa uchukue mafunzo kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo nabii alikuwa akifanya biashara yeye, kila watakaposafiri anakuwa ni mtu mwenye kuingiza faida kubwa sana, kwa sababu moja tu, uadilifu wa kufanya kazi. Tofauti na leo, mtu ataajiriwa dukani, anaambiwa bwana we, hichi kitunguu hichi kinauzwa shilingi 10, wewe kwa jeuri yako unauza vitatu shilingi 200 ama vitatu shilingi 100, unatoa 10 tu na hiyo shilingi 30 unampa mwenye vitunguu vyake, 70 unachukua wewe. Huwezi kupata baraka, lazima utafeli. Kwa hiyo unapotaka kufanya biashara, fanya biashara kwa uadilifu, mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwenendo. Hata wote wanaofungua benki hawa, mfumo wa benki kaanzisha Nabii sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya uaminifu. Kuna jina moja katika majina ya Mtume, jina hili hakupewa na Mwenyezi Mungu, hakupewa na malaika, bali watu wenyewe ndio waliomuita jina hili Asadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Hili jina watu Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika kipindi cha ujahilia wakawa wao wanamuita mkweli mwaminifu kwa sababu walikuwa wanamkabidhi pesa. Yaani mtu anapeleka pesa zake kwa nabii, bwana, nihifadhie pesa zako hizi. Nabii sallallahu alaihi wasallam anachukua hizo pesa anazihifadhi, hata zikikaa miaka 10 atakuja kuzikuta zile zile, hazibadilishwi. Kazi yake yeye ni kufuta vumbi tu. Lakini leo wewe uachiwe shilingi 10,000 wewe, 10,000 hii nichungie, nitachukua baada ya wiki. Wewe hey, shakwisha. Akupigia simu akwambia nimetoka kidogo, nimeenda Malindi. Kumbe upo chumbani kwako umejifungia, unamweka busy ili usipatikane kwenye simu.
Kisa tu chakula hela za watu, kukosa uadilifu. Hivyo sote tunatakiwa tujifunze kwa nani? Kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, yako mengi ya kuzungumza. Kasifiwa sifa kubwa sana nabii. Mwenyezi Mungu amemsifu, malaika wamemsifu, binadamu wamemsifu. Nitachukua sifa kidogo tu kwa muda mfupi tuingie katika dua. Ina sifa ya Allah kubwa, ukiachilia sifa zingine zote, chukulia sifa moja tu. Allah aliposema warafana laka dhikrak, kwa maana tumeuinua utajo wako. Utajo wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah alipomkabidhi amri Jibril alete aya hii kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam, Jibril alipokuja kwa Nabii akamuuliza, atadri maana, unafahamu maana ya neno hili? Unafahamu maana ya aya hii? Aya gani? Warafana laka dhikrak, kwamba na tumeuinua utajo wako. Mtume akasema la, mimi sifahamu. Jibril akamwambia maana ya aya hii warafana laka dhikrak, maana yake idha dhukirtu dhukirta mai, kwamba Allah anasema, yani wewe ukisoma tu ile warafana laka dhikrak, ukisoma hiyo aya maana yake, achana tafsiri ama tarjama kwamba oh, Mwenyezi Mungu ameuinua utajo wako, maana yake halisi ya aya hiyo, mafuhumu yake, tafsiri ya upana ni kwamba ukisoma hiyo aya maana yake, anapotajwa Allah lazima mtume atajwe pamoja na Allah. Sallu ala nabi. Ukimtaja Allah lazima mtume atajwe pamoja na Allah. Ndiyo maana ya aya hii warafana laka dhikrak. Kwa akili za haraka tu, bila ya kukupa aya ima hadithi ya dalili katika hili, hebu nenda msikitini, isikilize adhana ya Kiislamu. Hamna adhana yoyote itakayotolewa katika Uislamu alafu mtoaji wa adhana hiyo asimtaje Nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana unakuta watu adhana inatolewa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yani wewe ukitoa adhana ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima useme wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo adhana itakamilika. Hamna ikama yoyote utakayokimu swala umwabudu Allah, lazima Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukikimu swala na ukashindwa kumtaja nabii, hiyo ikama yako ni batil. Licha ya hilo, tunaswali sisi katika swala. Katika swala kuna vitu ambavyo ni wajibu, kuna vitu sunna, kuna nguzo za swala, kuna shuruti za swala ambapo tumeambiwa ukikosea katika hivi unaposwali swala yako inakuwa batil. Ukisahau bila ya kujua, inabidi urudie hicho kitu na ulete shida tusahawi kwa baadhi ya rai. Lakini unaposwali wewe, swali raka 100, swali raka 1000, swali raka 2, kama katika tashuhudi yako wewe, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hapa hii ni hatua ya kwanza, hatua ya mwanzo katika tashuhudi. Inayofuata, ikiwa kama tashuhudi yako ni ndogo, yani katika rakaa ya mwanzo kabla hujahitimisha. Ikiwa ni tashuhudi kubwa, lazima uendelee Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Sallu ala nabi. Usipotaja maneno haya katika swala, hamna swala wewe. Huna. Wallahi huna swala. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima anapotajwa Allah, lazima mtume wake sallallahu alaihi wasallam atajwe pamoja na nani? Pamoja na nani? Mbona sauti ziko chini? Pamoja na nani? Bado. Pamoja na nani? Pamoja na Allah. Namalizia, naona muda umekwisha. Ndugu zangu katika imani, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafunzeni vijana wenu, mabinti zenu tabia za Mtume. Leo kama umeona kuna baadhi za ndoa zinadumu, wewe mwanamke chukua tabia tu. Kama unahitaji uwe mwanamke hodari katika kupika, chukua tabia ya moja katika mke wa Nabii sallallahu alaihi wasallam, Hafsa. Alikuwa hodari katika kutengeneza msosi. Kama unataka umteke mume wako kihisia, sio limbwata. Unakwenda kusuka limbwata ya nini? Naumiza tumbo bwana. Wewe ingia jikoni tu, tengeneza maanjumati, machopochopo, vitu vitamu vitamu hivyo. Siku ya kwanza wewe, hii itakuwa sio mchezo. Lakini nyinyi hamtaki kuiga tabia za wakeze Mtume, na mtazipata wapi? Hamfundishwi, na kama mnafundishwa hamwekei akilini. Lakini nawaombeni, wekeni vikao vya kusoma sira ya Mtume. Vipo vitabu vya Kiswahili, vipo vitabu vya Kiingereza, vya Kiarabu vinavyoelezea ubora na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ubora na sifa zake katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo inshallah Mwenyezi Mungu afanye taufiki ili tuwe miongoni mwa watu wenye kusikia kauli na kuifanyia kazi insha Allah. Kwa sasa mada yangu imeishia hapa, tuingie katika maswali ya maswali.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.